Baby's man, baby's man, baby's man. Hmm. This girl is so clever. Ataendelea kutuchanga mix mpaka to learn to mind our businesses. Anyway, good morning, good afternoon, good evening, depending from where you are watching me. Uh-huh. To my new subscribers, welcome on board. To my returning subscribers, thank you so much for always coming back to watch my content. I really appreciate you so much. I don't take your support for granted. Nawapenda sana. Nawapenda sana. You guys, you are so, so amazing. We are on road to 3,000 subscribers. Yeah. And to those ones who are watching for the first time or you have been watching me for a while now, umenotice you haven't subscribed to my channel, kindly take a second, hit that subscription button. From there, turn on the notification bell so that the moment I get to upload a new video, YouTube will definitely notify you. Now, baby is still in Mombasa. She's enjoying herself. Habwana na Habibi pamoja na MC Hedi. They are in Mombasa. They are on a vacation. They are having some good time. Hmm. So, baby decided kutuambia who her man is. Kama hujawatch hiyo video, utakimbia huko uiwatch. So, baby aliamua kuita Habwana ambaye ni Swings Mauno, Swings. Akamwambia akuje aseme who her man is. Mm. Nasema sema mambo imechemka. Sema mambo imechemka. Ha. Swings alikimbia mbio na imagine hata haku hesitate. Akakimbia tu akiwa na confidence akakuja akaandika chini letter O, a very big letter O, capital O. Ha? Baby ndio yeye anasema amechomewa. Do you think like so ni nani ni, baby alikuwa ana expect nani Swings akuje kuandika nani isipokuwa huyo, isipokuwa hiyo letter O? Akaicancel akaiachia hapo. So kutuchanganya akaandika nini a different name. Kutuchanganya. Get this point, kutuchanganya. Ndio maana nikwambia huyu msichana she's so clever. She's so brave. Hmm? Si alikuwa anajua Swings Mauno anajua mtu mwenye ana date. Alikuwa 100% sure. Na kama alikuwa na doubts, mbona angemuita? Mbona angemuita akuja amwambie tuandikie jina ya mtu wangu hapa? Hmm? Baby alikuwa anajua akiandika hii jina vile aliandika jina yenye aliandika Dubai, atarudi kutroliwa tena. Atarudi kutroliwa tena na hiyo si doubt, hapana. Alikuwa sure. So she had to do what? She had to confuse some of the haters wenye wanamchukia, watu wenye mko na wivu, watu wenye wako na wivu. So she had to confuse you. Aha. Na wale watu wenye wanasema sijui tuko side ingine tunaendelea kuforce issues. Niliwaambia remember the side yenye mnasema tuna force issues, the guy is a comedian. Na this guy anajua how internet works. So ukiangalia all the qualities zenye alimention hapo zilikuwa za baby. Kama mlikuwa keen, hizo qualities zenye ali nini alieka hapo, and there are some things zenye alieka hapo tu kuchoma tu, alafu na ku attract attention ya watu wengine, ndo pia hao watu wa negativity wakuja hapo. Nyash being one of them. Nyash being one of them. Na hii ndo issue ilikuwa kutoka even from the weekly show. Oga Obinna used to say story na Nyash. So anajua mahali penye akiguza, Oga Obinna anajua mahali penye akiguza, anajua like atakuwa anatroliwa ama atakuwa na trend. Tusisema atakuwa anatroliwa, atakuwa ana trend. Even hata hiyo kutroliwa tu, si itakuwa inafanya like watu wanataka kujua nini huyu jamaa amefanya, ana nini, anatroliwa hivi. So it's just the same. So akajua like nikiguza hapa kwa Nyash nitafanya nini? Mambo itachemka. And guess what? Mambo ilichemka. Mambo ilichemka ikakuja hapo story na mababy mama, story na hiyo Nyash, story na let me not proceed. But you guys, For those people wenye wanaangalia this thing, kuna watu wengine wanasema, oh, sijui ni nani, ni Omar, sijui nini, sijui ni Allan Chesang. Vile vile Baby aliandika, niliwaambia huyu msichana ataendelea kutuchanganya until most of you mu give up, mta give up tu. But letter O ya Swings communicates a lot. Capital letter O ya Swings iko na everything. Mambo inaendelea kuchemuka, mambo inaendelea kuchemuka. So always always be on the safer side, ndo everything ikikuja kukuwa unveiled juu mwisho hatutaendelea kuishi in denial ama hatutaendelea kuishi kwa giza. Finally tutakuja kuambia, tutakuja kujua ukweli, si tutakuja kuambiwa, tutakuja kujua ukweli. And why do you think nani Baby alikataza Swings akamwambia si huyo, akaandika jina yake, jina yake yenye alikuwa anataka kuandika ambaye ni Allan Chesang aliandika. Hmm? One of the reason ni kufanya nini? Ni kutuchanganya, kutuchanganya, kuendelea kutu confuse, tujue mahali pa kusimamia, na in that process nini itakuwa ina spread, so watu most of the people wataku ama most people watakuwa wanakuja kujua like ni nini. That's why even from the title ya hiyo video aliandika like "Introducing my man." I think that's how nini the title was, "Introducing my man." So guys, don't be one of those people wenye wanachangamixiwa, watu wenye wana confusiwa. Another reason ni ku ama haters ni kuwaweka in a position like wajue there is nothing going on between the Oga Obinna and Dem wa Facebook, but in the real sense those people wenye wanafuatilia hii mambo na macho ya ndani, those people wenye wako keen watajua there is something between these two people. For those people wenye wanaangalia na macho ingine ya wivu hawawezi ona, but those people wenye wanaangalia this thing from a positive perspective, you will notice, you will notice it. So guys, even Swings kuandika hiyo jina, hiyo letter ilikuwa significant. Why am I saying ilikuwa significant? Is there anybody mwenye Oga Obinna amewahi to introduce hapa kwa mtandao akatuambia huyu ndo maybe huyu ndo girlfriend yangu ama kitu kama hiyo? No. Baby asha introduce mtu. Achana na hizi jokes zake, achana na hizo. Ashai tu introduce mtu akatuambia huyu ni huyu. Allan Chesang ni bwana ya mtu. He's married. So you guys endelea kuwekwa in guessing mode. But for those people wenye they are always positive, mtaona what's going on. Wale watu wenye wanasema ni Omar. Omar yesterday alicomment kwa nini, kwa IG stories ya Dem wa Facebook. Ali comment like Dem wa Facebook ali comment alafu alikuwa ana refer like Dem wa Facebook ni friend yake. Sikumbuki the exact nini, but ilikuwa sijui alikuwa anasema "hi friend", kitu kama hiyo. I don't remember the exact word, but ni friend. Ni friend. Even kwa birthday ya Dem wa Facebook mulisikia alisema he's a friend. Even Dem wa Facebook alisema Omar is a friend. So guys, simtoke tu kwa darkness. Simtoke tu hapo nyuma mahali penye mmejificha tu, mkuje tu hapa mbele. Acha kujificha kwa nini? Kwa giza. Anyway, sijui nyinyi maoni yenu ni yapi, but as for me, those are my opinions. Mtanipea zenu hapo chini kwa comment section, I'll be there reading them. Yeah. Na kama huja subscribe kwa hii channel, kindly subscribe. Alafu mkitoka hapa, kindly mkimbie mpaka kwa umbea. Mkimbie mpaka kwa umbea. Imagine it's only today and tomorrow.
Tupate nini umbea next. Na our target ilikuanga tukianza umbea before the next episode idropiwe, the previous one ikuwa imefika 100K. So kindly let's run there, tufanye ile kitu, okay? Yeah, that is it. Tupatane kwa next video, na kama hujaona hiyo video, kimbia kwa channel ya Bibi, mtaona hiyo video hapo. Yeah. Thank you so much. Tupatane kwa next video. Subscribe if you haven't subscribed, like, share, comment, and do me a favor kindly, guys. Huh. Give this video a thumbs up. Yeah. Bye bye until next time.